Poa, kwema.
Kwema? Mbona kinyonge?
We kinyonge vipi? Wewe mwenyewe tunaona tulivyoshine. Hapa leo ni burudani, ni furaha. Mapema sana.
Bwana, watani zenu wameshafuzu kwenda hatua ya makundi na nyinyi leo mnasubiriwa. Jana walikuwa wanasema kwamba leo mnaweza mkalitia taifa aibu. Unawajibuje?
Sisi hatuwezi kulitia taifa aibu kwa sababu sisi tushazoea kuingia makundi, tunaona kawaida. Wao ndio imekuwa mara ya kwanza kuingia makundi tangia miaka hiyo. Miaka karibia 25 anazaliwa mtoto, anakuwa, anasoma darasa la kwanza mpaka anamaliza la saba, anaenda form 1, form 4, ndo wao. Sisi tushazoea, wala hatuna pupa. Sisi tunajua leo tuna mkanda kama kawaida, unyama mwingi kama kawaida unavyotuona. Mapema sana.
Bwana, kocha wa Power Dynamos alisema kwamba kama mmeweza kupata magoli mawili kule kwao, huenda na wao wanaweza wakapata mabao matatu hapa kwenu. Nyinyi hii kauli mnaichukuliaje?
Hawawezi kwa sababu walishakuja hapa siku ya Simba Day na kutuweza na tuliwafunga goli 2. Sisi ndio natakiwa tuongee maneno hayo. Tumeenda kwao, uwanja wa kwao, mashabiki wa kwao, na wameshindwa kufanya chochote, hawajatufunga. Matokeo yake tumetoka 2-2. Sisi ndio tuna nafasi kubwa sana ya kusonga mbele. Tuko kwetu, tuna uwanja wetu na mashabiki ndio kama hivi sisi wa kwetu. Umeona? Kwa hiyo yani yeye mwache aongee mwenyewe, baadaye atatutoa machozi.
Bwana, Yanga jana walikuwa wanasema kwamba huu uwanja tayari wameshautumia wao, kwa hiyo sasa nyinyi mtautumia kwa ruhusa yao. Ina maana kwamba wao wameshaweka vitu vyao na nyinyi mnautumia leo hii. Hizi kauli kwanza zimekaaje?
Kwanza mimi naweza kusema Mungu ni huyu mmoja, alafu Mungu ni wa wote. Kwa hiyo kama wanaongea kauli hizo wanadhihirisha kwamba hao wanapenda uchawi sana. Sisi huwa hatumaindishi hayo mambo. Sisi tunamtegemea Mungu na ndio maana tunasongaga mbele kimataifa, klabu bingwa kila mwaka tunaingia robo finali. Kwa hiyo wao acha waongee hivyo, watakuja kuona kitachotokea.
Vipers, Horoya pamoja na Raja wametolewa tayari kwenye michuano hii ya kimataifa na mlikuwa nao kundi moja msimu uliopita. Watu wanasema kwamba imebaki Simba sasa kwenye kundi hilo ambaye ndo anasubiriwa acheze mechi yake ya leo hii. Ninyi kwanza, baada ya kuona kwamba wale watatu ambao mlikuwa nao kundi moja hawapo, mnasemaje nyinyi wana Simba?
Mimi nataka nikupe siri moja. Yaani kama katoka huyo Viper, katoka na sijui na Raja, Simba mwaka huu ndo anaenda finali.
Wananchi nao wanasema kwamba msimu huu fainali wanaitaka kwa sababu msimu uliopita wamecheza na msimu huu wanaitaka, na nyinyi mnaitaka.
Wewe umeniuliza mimi katoka Viper, katoka na nani Horoya suna nani? Sasa Simba safari hii ndo anaenda finali.
Makundi yenu, kundi lenu sasa ambalo mnataka kama mkifanikiwa kufuzu, mnataka labda kundi lenu liweje?
Kundi letu sisi kawaida linajulikana tunapangiwaga na watu wagumu. Si hatupangiwagi na watu wabovu. Yaani mtu anapangiwa mtu mbovu anaenda kucheza naye afu anajitapa. Sisi tunajulikana ni wakubwa wa kimataifa. Kwa hiyo sisi wowote tutopangwa naye, sisi tunadili naye.
Vipi kama mkipangwa na mtani?
Ndio vizuri sana kwa sababu tushamtandika vile vile. Tulimtandika hapa Taifa goli 2, tukaenda kule Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hata hapa pia itakuwa fresh.
Lakini kuna watu wanasema kwamba mpira wa Robertinho hauvutii, japo mnashinda, wengine wanasema kwamba mpira hauvutii, ni kama hawaridhiki hivi. Wewe uko pande gani?
Huyu anaosema avutie, acheze yeye mpira afu aone kama mpira ni rahisi. Anataka uvutie vipi? Kwa sababu kama matokeo tunapata point 3. Kikubwa ni point, sio magoli. Tulikuwa tunaongoza magoli karibia miaka miwili sijui iliyopita hapa. Tangia yani tuseme Simba imeanza, anaongoza kwa magoli. Mwaka jana hatujachukua ubingwa, mwaka juzi, umeona? Kwa ajili ya nini? Kutokuwa na points. Kwa hiyo magoli, yani mimi naona magoli hayana umuhimu sana. Labda mechi za mwisho afu mkishagongana kwenye points, afu ndio mnakuja sasa mnaangalia, mnaweza mkaongea sasa maneno hayo kwamba oh, timu haichezi, lakini bado ligi ni bado ni changa, ndio kwanza kila mtu ana mchezo si mitatu mitatu, ni bado sana yani kuongea hivyo. Huyo anaongea hivyo huyo ni mamluki katumwa na Yanga huyo.
Utabiri wako sasa kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo huyo anakufa goli zake 4. Yaani hataki astake, goli 4 anakufa. Hapa hapa Chamazi, uwanja wa Azamu na Yanga ndio uwanja wao tena sasa hivi. Maana ndio wanaoona uwanja wao. Sisi sio uwanja wetu, uwanja wetu sisi uko Bunju pamoja na Taifa wa serikali.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Poa, kwema?
Kwema kabisa.
Naona mapema kabisa kuja kuangalia mechi yako dhidi ya Power Dynamos.
Kwema sana.
Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia mpaka sasa ulipofika muda huu kabla ya mechi, kitu gani kimekuvutia zaidi?
Kitu ambacho kimenivutia na huwa kinanivutia mara kwa mara ni mwamko. Yaani Simba, watu wa Simba au viongozi wa Simba au wahamasishaji wa Simba wanavyotoa wito, watu wanaitika. Yes. Kwa hiyo hamasa na mwitiko wa hamasa ndio ambacho nakiona kimenivutia kitu hicho.
Mtani umemwona jana?
Mtani nimemuona.
Vipi kiwango chake?
Sio kibaya ukilinganisha mtani wa miaka miwili mitatu iliyopita, ameimprove kidogo. Somo tulikuwa tukilifundisha amekuwa akiimprove. Kama mwanafunzi unavyomfundisha unampa baadhi ya maswali, alikuwa anapata matatu, sasa anapata matano. Sio mbaya. Yes.
Kwa hiyo kwamba Yanga msimu huu ni tofauti na msimu uliopita, kwamba ya hii
Ka improve. At least tulikuwa tukisajili naye anakaa nyuma nyuma, naye anasajili. Tukitaka mchezaji na yeye anaangalia kama sisi kidogo tukijisahau anapita nayo. Kwa hiyo hicho kidogo kimemsababisha asogee.
Kwamba anawaibia wachezaji wengine.
Si kwamba ametuibia, uwezo wa kutuibia hana. Isipokuwa amekuwa anaiga. Yes.
Unaona wale wachezaji wenu, wale wachezaji wao wanasema kwamba kwa mfano kama atoke mchezaji wao mmoja aje kwenye timu yenu, au wachezaji wawili ambao wanaweza wakapata nafasi kwenye timu yenu kutoka kwenye timu yao.
Yaani hayo ni maneno. Unajua Yanga ni wabunifu wa kuongea zaidi. Wana asili ya usiasa kwenye timu yao. Kwa hiyo yani Yanga ukiona anaongea sana, hilo jambo lisikusumbue sana. Wana kawaida ya kuongea.
Umeona striker yule Mzize
Yule seka maamuma tu kama maamuma wengine. Yule ni zawadi ya Nabi. Baada ya kuona Yanga hawana mbadala, akatengeneza mazingira ya kulazimisha yule awe. Siku moja moja kama hivyo anabahatika, anawafariji. Lakini unapozungumzia timu yenye striker, huwezi kuzungumza Mzize striker. Ni mtu tu mjanja mjanja, ikitokea anakupa matokeo.